Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV kwa habari zaidi msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami naitwa FABIDIGO nikiwa na mtangazaji mwenzangu wa Vumbua TV anaye naitwa nani?
Christina Godian.
Yes, katika Vumbua TV na studio za Vumbua TV tukiwasalimia kwa asubuhi ya leo, tukisema leo ni tarehe 23 siku ya leo. Mwenzangu anatangaza vipindi vya udaku nami kwenye michezo. Michezo ya leo ipo katika himaya yetu ambayo tumeiandaa na kutuletea habari ambazo za ukweli zaidi za kufurahisha. Hizo habari zinaitwa habari za usajili wa Yanga, lakini vile vile na udhamini wa Yanga. Kuna GSM ni kampuni ambayo inaidhamini Yanga Sport Club, lakini udhamini wake ni kama sio rafiki sana kwa Yanga Sport Club na sio rasmi sana kwamba Yanga waweze kujisifia na kusema wanamdhamini ambaye anaitwa GSM. Maana vipesa vyake anavyotoa sasa na vipesa vya pipi ambavyo unampa mtoto wa shule ya msingi anaenda kula pipi, umempa 200 300. Kwa timu kubwa kama Yanga inatakiwa iwe na mdhamini bilionea ambaye ni bilionea wa kwanza hapa Afrika, au trilioni, sio bilionea, trilionea, anaitwa Aliko Dangote, huyu Mnigeria. Lakini huyu Aliko Dangote ametikisa sana kiberiti kutaka kuidhamini Yanga muda mrefu, lakini sasa hivi inaonekana wamekiri Yanga kwamba huyu jamaa uongo mbaya, kama tajiri wa kwanza Afrika anahitaji kutudhamini sisi. Kwa hiyo sisi kwa Yanga itakuwa ni timu kubwa kuliko timu yoyote dunia Afrika, sababu yeye huyu jamaa ni tajiri wa kwanza Afrika. Alitikisa hata kuiweza kuidhamini timu ya Arsenal huko Uingereza, lakini kwa vile ubaguzi wa rangi wa Uingereza walikataa, maana huyu jamaa ni Mwafrika pia, Mnigeria pia, ambaye ni Mwafrika mweusi kama wewe unayenisikiliza au kama mimi nayeongea hapa ambaye ni Mwafrika mwenzangu, au kama ni mzungu zamani kama wewe sio mweusi. Asante sana, endelea kusubscribe Vumbua TV, habari njema inakuja kwa staili hii hapa. Okay. Kwa habari hii bwana Aliko Dangote, naweza kutumia dakika moja inayofuata. Aliko Dangote historia yake ni kwamba ni mtu aliyezaliwa Nigeria, amezaliwa mwaka 1900 kama 50 na au 50, ambaye sasa huyu Aliko Dangote ndio bilionea au trilionea wa kwanza hapa Afrika, ambaye ndiye anayemiliki makampuni yote ya masementi hapa Tanzania ya Dangote Sementi na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Ni jamaa anayemiliki trilioni 10, sio trilioni, dola 10, dola bilioni 13. Kama hivyo ndio tajiri wa kwanza. Ukimsikia Mo Dewji ni tajiri wa kwanza Tanzania kweli, lakini ni tajiri wa kwanza Afrika kuwa tajiri kijana. Mo Dewji sio tajiri wa kwanza kwa matajiri wote, hapana, ni tajiri wa kwanza kijana. Kwa Dangote ni tajiri wa matajiri wote Afrika, awe kijana au mzee, yeye ndo wa kwanza, ndo anaitaka Yanga Sport Club kununua hisa za bilioni 30, wakati huyu mdhamini wa Simba alinunua hisa za bilioni 20, ambaye amechukua hisa 49. Dangote anataka hisa kwa Yanga ziwe 54 ambazo zitakuwa bilioni 7 atawapa Yanga Sport Club. Kwa hapo Yanga na Simba vijiti na ushirikina na uchawi wote utakuwepo kwa dabi ya Tanzania au dabi ya Ilala au ya Kariakoo. Wakija katika uwanja wa Temeke huku mjini ambako uwanja Mkapa unaitwa, watakuwa wanapambana vilivyo, tofauti na kipindi hicho cha nyuma. Aliko Dangote ametangaza kwamba endapo Yanga watamkubalia kuichukua hiyo timu, atawajengea uwanja, atahakikisha timu inafanya vizuri, atasajili wachezaji ambao Afrika ni wachezaji wakubwa ili waweze kupambana kuchukua klabu bingwa Afrika, yani waweze kuchukua CAF Champion ambayo ni kombe hilo la klabu bingwa Afrika ambao ndio kombe kubwa Afrika. Wanaweza kuwa timu ya kwanza Afrika kuwa ni na hela nyingi, maana vitega uchumi ambavyo ataviweka hapo Aliko Dangote, kwa mfano uwanja, atajenga uwanja mzuri na kuifanya Yanga wao na uwanja wa mazoezi vile vile, na vitega uchumi vingine, kwa mfano mahoteli ya kukaa wachezaji, ili aweze kupata Yanga waweze kupata pesa na kuingiza pesa na kutokuwa na ndoto ya kuwa maskini tena. Aliko Dangote amesema hayo pale ambapo alikuwa anahojiwa na Vumbua TV kwa mtandao mwenyewe akiwa, lakini akiwa Nigeria, sisi tukiruka naye hewani ili kuweza kuongea naye.
Kuweza kukuta mambo yake au mipango yake ambayo anajifikiria kuhusu Yanga. Tukamuuliza swali, kwa nini anafikiria Yanga baada ya kufikiria timu zote Afrika ambazo ni kubwa, kwa mfano Al Ahly ya Misri, kuna Zamalek, kuna hizi timu za Tunisia hizi, kuna timu kama Kaizer Chiefs, kuna Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, kuna timu nyingi Horoya na timu zingine nyingi Afrika. Wanasema anachoangalia kwamba anaangalia Watanzania wengi wanapenda mpira kuliko timu hizo nilizozitaja. Ndio maana akachukulia mfano wa Simba Sport Club kuwa mwaka jana Simba wakati anashika bingwa Afrika walikuwa ndio timu ya kwanza kuingiza mashabiki kwenye uwanja wao wa nyumbani, ndio timu ya kwanza Afrika kuingiza mashabiki. Kwa wanahisi kama Tanzania wanapenda mpira, kwa wanataka pale ambapo watu wanaithamini timu yao, sio kule ambako naweza kusema ni timu kubwa afu unatoa hela nyingi hakuna mashabiki wanaoingia. Lengo lake yeye ni kutangaza biashara zake kupitia Yanga Sport Club kwamba Yanga ana mashabiki wengi Afrika Mashariki na Kati, na Simba na Yanga zina upinzani mkubwa, kwa anataka tumia hiyo nafasi kuidhamini Yanga ili aweze kupata vitu vyake vizuri kuuzika. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami kuongea kwangu ndivyo nilivyo, mlivyonizoea kwamba naongea kama cherehani, ndivyo alivyoniumba Mungu. Zamani kwa hilo, asante sana.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Fumbua TV.